Haleluya, haleluya. Kwa maana yake ufalme ili uweze kufanya kazi unahitaji nini? Neno. Na wewe mtaalamu wa maabara wa vipimo, ili uweze kufanya kazi, uonyeshe elimu yako, uonyeshe uwezo wako, unahitaji vipimo vitakavyokusaidia, vitendea kazi vitakavyokusaidia uonyeshe umahiri wako, uonyeshe ustadi wako. Na ufalme wa Mungu hivyo uko hivyo hivyo, ili uweze kufanya kazi na wewe unahitaji neno ili uweze kulingishia sasa ile nguvu ya ufalme iliyopo ndani yako. Kuna neno gani? Kuna maelekezo gani ndani ya hilo neno linapoachiliwa ndani ya ufalme wako, ili sasa watu wakiona kwa huyu Chikoga sio wa kawaida. Sio, ni neno lililopo ndani ya ufalme wa Mungu ndio unaokwenda kumtofautisha kati yangu mimi wewe. Haleluya, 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 haleluya. Na ndio maana nikasema hivi, tunaweza tukawepo wachungaji wengi, lakini vipawa viko tofauti tofauti, na upako uko tofauti tofauti, na mafuta yako tofauti tofauti, na kalama ziko tofauti tofauti, lakini wote ni wachungaji. Kwa nini? Kiwango cha neno kilichoko ndani. Sijui kama unanielewa. Kiwango cha nini? Cha neno kilichoko wapi? Ndani. Sikiliza. Kiwango cha neno kilichopo ndani ya ufalme wa Mungu ndicho kinachoamua nguvu ya ufalme ifanye kazi kwa kiwango gani. Nakwambia hivi, ufalme ukiwepo ndani yako na neno liko ndani yako na kalama, Mungu akaamua kuachilia kalama ya unabii, utakuwa nabii. Ndio, utakuwa nabii. Sasa acha tusome. Hebu tusome kile kitabu cha Isaya. Isaya 55 mstari wa 11. Sura ya 55 na ule mstari wa 11.
Isaya 55 sura 55 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu.
Neno langu litokalo katika kinywa
changu halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
halitanirudia bure, Nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Anasema hivi, neno langu litokalo ndani ya kinywa changu halitatoka. Sikiliza, kuna tofauti ya neno kutoka bure na kuna tofauti ya neno kutoka bure. Nguvu ya ufalme ndio inayokwenda kutenganisha kati ya neno linalotoka bure na neno lisilotoka bure. Halo, sikiliza. Ninaweza nikasema neno kutoka kwenye ufalme wa Mungu kwamba ufalme wa Mungu utimize neno nililotamka na likafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si tulibishana jana na mchungaji Chisongela. Yeye amesema hapana, mimi nimesema Amina. Na maturubai kanunua leo. Kanunua maturubai kwenye shamba lake. 6. Sikiliza, kuna maneno mawili. Kuna neno ambalo halihitaji mvua na kuna neno linahitaji alafu ya wastani, alafu yote yametumwa. Anasema hivi, neno litokalo katika kinywa changu halitatoka bure. Maana yake ni nini? Sio kila neno ni neno. Ndio, si kila neno linatoka ndani ya kinywa cha Mungu. Kuna neno linalotoka ndani ya kinywa cha mtu kwa matakwa ya mtu, na kuna neno linalotoka ndani ya kinywa cha Mungu kwa matakwa ya Mungu. Maana kama unaachilia neno ni kwa ajili ya kwako, ni kwa ajili ya matakwa yako, maana lile neno halijatoka ndani ya kinywa cha Mungu, halitatimiza kusudi. Anasema hivi, neno langu litokalo ndani ya kinywa changu halitatoka bure, bali litalitimiza. Hilo neno litatimiza lake kama lilivyokusudiwa au kama lilivyoamriwa. Lile neno limekusudiwa nini kwenye ufalme wa Mungu? Maana huu ufalme wa Mungu unahitaji neno katika utendaji kazi wa ufalme wa Mungu. Lazima neno liwepo. Unabebesha neno gani ndani ya ufalme wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, pointi nyingine ni Mungu akitaka ufanikiwe katika eneo, atahitaji ukae katika nafasi ya kifalme na atakupa neno. Mungu akitaka ufanikiwe katika eneo, atataka ukae katika nafasi ya kifalme, au ukishakaa kwenye nafasi ya kifalme atakupa neno.